Sasa baba Gavin baada ya kumpata akaona kuna mahali walikuwa na kati, ni inaitwa kutongozana. Walikuwa wanatongozana na mwanamke fulani alikuwa amejiweza vizuri. Akaona na huku kwingine alikuwa ashapeana mimba. Akaona wacha arudi huku maana kuna pesa.
Sasa hiyo ni kuoana ama ni urafiki?
Sasa huku bado na ilikuwa ni baada ya mwaka mmoja. Maana huku alirudi huku kama ashapeana mtoto. Akasema acha nirudi huku maana huku kuna pesa na kuna biashara nataka kufanya.
Hello, hello guys, welcome to JM Show. So guys, we're here now. We are still continuing with the Kimberly's story na tulikuwa na baba Gavin na kuna yale ambayo alisikia, ingine hakuamini. Niliona ni kama alikuwa ameshtuka kidogo, lakini akasema anataka kuonana na daktari. That is why nimeita daktari hapa na tuko na yeye hapo. Daktari, nashukuru sana kwa kufika.
Najua umenitafuta sana. Lakini unajua mimi nakuanga na shughuli mingi. Lakini nashukuru nimefika kwa hii kikao angalau nione pale nitasaidia. Unaelewa? Maana najua wewe ukiniita najua maana mahali kuna mahali umeshikana. Lazima nikuje nishikilie.
Nashukuru sana kwa kufika. But before we continue guys, ensure you subscribe, you like, you comment and you can also share this video. Ni aje Gavin?
I'm good, I'm doing well.
You are doing well?
Yes.
Yeah, ni aje Mama Gavin?
Niko salama, bado Mungu amenilinda, nashukuru.
Asante sana. Kimberly.
Anasema Mungu lakini mwenyewe si mtu wa Mungu.
Daktari, wacha hizo maneno yako bwana.
Sawa sawa. Kimberly.
Maneno anafanya si kitu ya maana. Hiyo mtu anaweza sema Mungu amenisaidia. Unaelewa? Sasa labda amesema tu kwa kusema. Lakini si mtu amenyooka.
Sawa sawa. Kimberly, habari?
Nzuri sana. Yeah, I'm doing great.
Naona leo una smile eh?
Na smile because at least everything of mine is coming back to me. Ama niaje daktari?
Naona ako karibu na babake mkwe.
Sawa sawa. Niaje baba Gavi?
Wanaelewana sana.
Mimi si saa sana, nataka ni hii maneno nimewahi kusikia sikia, nataka nielezwe, Nijue nimekuwaje, ni kweli ama si kweli.
Unataka kujua.
Yeah, ndio.
Oh. Yeah, that is great. So uliniambia niite daktari na nimemuita kwa hakika ako hapa.
Nimeona umefanya mzuri sana, ndio sababu hata mi nimefika mapema na aeleze vile vile ilikuwa, alafu mi nijue ukweli hapo, kwa maana nilistuka sana.
Ulishtuka sana.
Kabisa.
Sawa sawa. So daktari, yeah, mzae ako hapa venye ulikuwa umetuahidi atafika.
Kwa mara nyingine nitawasalimu nyote. Habari zenu?
Nzuri.
Muko salama?
Yeah.
Mbona huku hawajibu?
Ulikuwa unataka tujibu nini? Si tuko salama?
Muko salama. Sasa nakumbuka nilivyokuwa hapa nikasema nahitaji pia baba Gavin mlezi ajue ukweli. Nikaondoka. Nilikuwa na kazi lakini nikaondoka. Haiko kwa upendo kwangu maana niko na shughuli mingi. Maana pia wewe kijana yangu unajua mimi nafanya kazi mingi sana. Kuna watu wanahitaji msaada wangu. Unaelewa? Sasa kabla niondoke, Baba Gavin mlezi, kabla niondoke, ulikuwa umeambiwa aje?
Nilikuwa nimesikia ripoti ati hii family
Kabla niondoke, bibi yako alikuwa amekwambiaje?
Bibi yangu hajaniambia vile vitu nilimwambia hapa, bibi yangu hajaniambia chochote, lakini vile nilisikia hapa nikiuliza yeye amekana. Ndio sababu tulioda uitwe ukuje Utuambie siku wakati yeye iko karibu na mimi niko karibu, nisikie na masikio. Kwa maana ni maneno ya maajabu sana. Ni maneno ya kunistua.
Unataka kusikia na masikio?
Ndio.
Unataka kusikia?
Nataka kusikia.
Utayasikia.
Ndio nimengojea.
Utayasikia.
Kwani ni nini yenye?
Nimengojea.
Ni nini yenye?
Si amesema anataka kusikia, aliitwa asikie. Kwa hivyo angojea asikie. Asikie na masikio.
So uko sawa nayo kabisa?
Wacha asikie.
Kwani unaongea aje hivi mama?
Mi sina shughuli na hata sitetemeki.
Hauna shughuli na mimi. Kabla ya kushuhudia kijana yako hapa nikimwambia maneno ya kweli.
Daktari, wachana na story yangu.
Akajikuna.
Wachana mambo yangu.
Au tetemeki? Sasa mama utishiki?
Sitishiki. Sitishiki kwa sababu madaktari ni wengi, sio wewe peke yako. Hata wangu anaweza kuja. Na wewe pia unaweza kuja, basi mpambane.
So uko na daktari wako?
Mnafanyanga na yeye nini huyo daktari wako?
Tupimane.
Na huyu unafanya naye nini?
Si ako hapa kutoa ujinga yenye nyinyi huwa mnafanya kwa nyumba yenu.
Hata huyu atakuja kutoa ujinga ile huyo wengine wanafanya.
So wewe uko sawa?
Mimi niko sawa.
Sasa unataka tupimane?
Tupimane.
Mama, unataka tupimane?
Wewe endelea na kazi yako daktari.
Okay, Gavin, kuna swali yenye nilikuwa nayo kwako. Venye tulitoka hapa ile kikao ingine, ulijaribu kuelezea dadu kweli kabisa?
Bado nilikuwa na wasiwasi kidogo bro. Kwa sababu unajua hapo ni mahali nimelelewa, mahali nimekaa. So nilihofia pia bado nikimwelezea vitu vingine inaweza fanya right now still I'm not prepared to go kwenda mahali.
Sasa kuna kitu ambacho nataka mama Gavin mwenyewe aongee ukweli, aongee mbele ya watu, aambie watu wote vile ambavyo alipatana na alizaa Gavin.
Vile alizaa Gavin.
Maana najua nikipiga darubini yangu najua alidanganya.
Unajua hapo nangojea kusikia sasa hivi.
Hapo ndo nangojea.
Hapo ndio nangojea, kwa maana hii ndio inaharibu mengi hapa.
Na unajua alikuwa amekwambia baba Gavin alikufa.
Aliniambia alikufa. Sasa baadaye saa hii mimi nasikia kumbe ako hai.
Ako hai anatembea.
Ndio sababu nilikulazimu uite daktari nisikie ukweli. Na yeye jana baadaye nimembembeleza aseme kama ni ukweli tuachane mambo ya daktari. Bado amekana.
So baada anakuambia baba Gavin alikufa.
Alikufa.
Baba Gavin anatembea, ako na macho, anaona, anaongea. Kwanza anaongea vibaya sana.
Anaongea mingi.
So daktari.
Sasa nilikuwa nasubiri kusikiza kutoka kwa mama Gavin aambie ewe mzee kweli kila kitu. Lakini naona hataki kusema. Sasa unaona hata baba Gavin akikuja hapa ni mtu wa mambo mingi. Anaongeanga mingi sana, kuna ni mtu wa kiburi, ujeuri na ujanja
sana.
Wewe si ni daktari, wewe utasema tu zote, kama ni ukweli ama kama ni uongo. Sisi hatutaki kujua. Wewe ongea.
So ikuwe ukweli ikuwe uongo, wewe uko sawa.
Wewe kujua uko sawa.
Yeah.
Unajua kama huyo inasemekana ni baba mtoto yangu, utasikia kubaya, kwa maana kumbe wewe umendanganya mara mingi
sana.
Na unaweza pata kuna vitu mingi
bado mnatembeaga na yeye nje.
Na nakuuliza. Siku zile ulinioa, nilikwambia niko na mtoto na ukasema kuja na yeye. Sasa mengi yale anatokea nyuma ni ya nini?
Ndio mimi nashangaa. Kwa maana nilikuwa nataka jua ukweli siku hiyo nianze nikuje nikisumbuka, mimi natibu mtoto ya mtu, mimi nafundisha mtoto ya mtu, mimi nafanya kila kitu ya mtu mpaka amalize school, mpaka aoe. Ndio mimi nasikia ati si mtoto yangu.
Sasa
hiyo nitakasirika sana.
Lakini unajua mimi shida yenye iko hapa si hata kumwambia mtu amekufa daktari. Unajua alisema eti bado ulikuwa umesema bado wanaonana. Hebu muelezea baba Gavin ajui hiyo kitu sana.
Sasa unaona Gavin ni mtoto wa mama, sio? Na baba Gavin ni Ni kama naweza sema, sijui nielewa nitasemaje, maana mna share mwanamke mmoja.
Mnashare mwanamke.
Hata wakati huu.
Hadi huu wakati. Unaelewa?
Hiyo mimi sitakubali. Hata kama wakati huu aseme ukweli.
Aseme ukweli.
Lazima aseme ukweli. Kama hawezi kusema ukweli, sitakubali hiyo tuishi tena hivyo.
Baba Gavin walikuwa wameoana mwanzo na huyu mama. Sasa baadaye ndo wakakuja wakakutana na Mama Gavin.
Mimi Baba Gavin hakuwahi nioa.
Kimberly, I mean.
Umesikia?
What do you mean hakuwahi kuoa?
Hakuwahi nioa. Mtu unaweza zaa na yeye kibahati mbaya. Lakini hakuwahi amenioa ati ameniweka kwa nyumba hata wazazi wangu wanajua.
Alikuwa hapa anakutetea unasema mlizaa naye kibahati mbaya.
So
Huyo mwenye mnateka watoto wa watu na yeye ni kibahati mbaya bado.
Alikuwa kama rafiki.
Alafu je, huyo ndo mwanamke nikiwaambia alikuwa ni street kwa boma yake mnakataa?
Na alijuaje hii mtoto ni mtoto yake? Ama wewe ndio ulimwambia?
Si daktari ulikuwa umesema aje juu ya hiyo story ya Gavin na baba Gavin na baba Kimberly?
Baba Kimberly ni baba ya Gavin. Sasa baba Gavin baada ya kumpata akaona kuna mahali walikuwa na kati, ni inaitwa kutongozana. Walikuwa wanatongozana na mwanamke fulani. Alikuwa amejiweza vizuri. Akaona na huku kwingine alikuwa ashapeana mimba. Akaona wacha arudi huku maana kuna pesa.
Sasa hiyo ni kuoana ama ni urafiki?
Huku bado na ilikuwa ni baada ya mwaka mmoja. Maana huku alirudi huku kama ashapeana mtoto. Akasema acha nirudi huku maana huku kuna pesa, kuna biashara nataka kufanya. Na pia mama akakubali huyu mama. Sasa baada ya hapo ndo baba Gavin akarudi kwa mama Kimberly. Ndo akazaa Kimberly. Mama Kimberly amekuwa akitumika kama chombo cha biashara. Pia Kimberly pia ametumika kupeana pesa. Maana ile walikuwa wanamwambia wanamdanganya. Kuna biashara.
Sio kudanganywa, hiyo ni mapenzi yao ilikuwa imenoga. Sio kudanganywa.
So mapenzi yako na yeye.
Sio kudanganywa.
Okay.
Hii mapenzi ni ya nani na nani, Jay?
Wanasema mapenzi ya Mama Gavin na baba yako. So
Alikuwa amependana.
Fanyeni hivi. Unajua intention ya hii kitu, it was just to make things to move well, na watu waelewane, kila kitu iko sawa. Wacha kunipoint na wajua ukiendelea kunipoint hivi itafika mahali hatutaelewana wewe tafadhali.
Unataka kunifanya aje sasa?
Please.
Unajua mwanamume anataka kujifanya hapa he's very innocent. Now we are supposed to forget.
I'm not innocent. Let me tell you, I'm not innocent.
We are not forgetting anything kwanza. We are not forgetting the fact that ulipiga ule mwanamke alikuwa hapa ile siku na umesahau.
Mi mtu hawezi nijibu vibaya.
Sasa,
Hata ukianza kunijibu vibaya, unajua umeishi kuniongeleshanga vibaya hapa.
Kuja, Kuja.
Gavin.
Kuja unipige.
Gavin.
Hebu
Unataka kupigana na mimi mbele ya baba yako?
Your intention from just the beginning ni watu watengane.
Gavin.
Ukiangalia Mr. J bwana.
Sasa unataka tufanye aje? Siwezi oana mimi na wewe tufanye nini?
Sasa right now, these people are going to get separated.
That's my business.
Will you be happy?
That is not my business.
Gavin.
Haya, Mama yako na your dad watakuwa separated.
Excuse me.
Will you be happy?
That's still my business. Is that my business, Gavin?
Gavin. Kama tunaongea kwamba
Sometimes inafaa Hata daktari
Don't talk to me like that, young man.
Gavin, kama ulikuwa unatoka
hata kama wewe ni mtu mkubwa, tafadhali heshimu ndoa za watu za zingine.
Ndoa gani? Ndoa ya uongo.
Usipende watu waweze kutengana. Yes, nimekubali she is my sister and automatically yes, ni sawa.
Who? I'm not your sister wewe. Usiniite dada yako.
Unasikia? Huna hata utu ya sasa unaona hadi venye unaongea.
I am not your sister. Hata kama ningekuwa sister yako, whatever you did to me, it was so heartless. You are a very heartless person. I cannot accept to be your sister.
It's okay.
Mama yako ako hapa anadanganya baba yako. My dad anadanganya mama yangu. Then you want me to stand here ati nikuwe na utu? Sina utu.
Sasa wewe unataka kuweka upanga katikati ukatanisha watu wote badala
Sina utu. Let me just agree. I am the drama.
Your intention. Na daktari
Yes.
uunganisha watu.
hapa.
That is my biggest intention.
Okay. Sasa tutulie. Mzae unajua sasa kuna ile story.
Kijana wako. Nataka kuongea kidogo. Huyu kijana anasema kwamba akufahamia ule bibi yake. Hebu mwangalie mikono. Hebu afanye hivi. Hebu afanye hivi, umwangalie hapa. Umuone.
Kwani alikuwa anapiga ukuta?
Ndiye afanye hivi vidole uone ya maalama.
Kuna kitu ilinigwara nikiwa huko kazi zangu.
Mbona anarudisha mikono nyuma?
Nilikuwa kwa kazi zangu nikagwarwa mkono. Si eti nilimpiga daktari wewe na wewe.
See, you just do it.
Oh.
Sawa. So daktari, kuna kitu yenye unajua Gavin hapa, kitu yenye iko hapa hivi by the way, si eti tunaharibu ndoa.
Bwana Jay, don't encourage it please. Kindly, I beg.
Naomba tu pia.
Sio kuharibika. Kama Mama Gavin amesema, amemwambia hiyo rafiki yake, huyu Gavin ni mtoto ya huyu mzee. Sitakuwa na maneno, alafu turudi kwa utulivu. Lakini kama amezidi tu kuendelea vile mimi nasikia bado wanaendelea wanakutana sijui sokoni wapi. Basi maneno taharibika.
You see this nani Jay?
Maneno taharibika.
What we want to do over here, hivi vile Gavin anasema ati sijui I'm happy kugonganisha watu ama sijui watu waache kuoana. It's not what we are trying to do. We are trying to solve. It's either Mama Gavin you accept whatever you've done is wrong, ama tutaendelea hivi daily. Wewe you accept what you did is wrong.
Iko juu yake.
Yes.
Sababu yeye ndiye ameleta hii maneno.
Si ni wewe ulianza. Kama haungeniletea wanawake tano kwa hapo tungekuwa hapa? Hatungekuwa.
So daktari, kuna hii kitu yenye mama Gavin alisema eti ameweka baba Gavin amemweka. Sasa hiyo unajua nilijaribu kuelewa na nilikuwa naomba tu ufafanue ndio tujue haswa ni nini inaendelea.
Sasa unaona mnazidi hawa watu watazidi kuti. Sasa hiyo what are those one Mr. J? Sasa unaona umecreate ingine Mr.
Si
Surely, these people will fight, start fighting.
Mama yako mwenyewe alisema
yes, nakumbuka.
Hivyo naweza sema kwa sababu alikuwa mume wangu na naweza mwambia kitu na akakubali. Si ati vile mnafikiria ati nikisema nimemweka hapa ati nimemweka hapa sasa ama nimemroga.
Hata kama mamangu ni mbaya bwana Mr. J.
Bro, hapa ni ile.
Na hiyo si baya sana. Kila mtu nasemwanga bibi yake amemuweka.
Hivyo. Na hiyo story imeisha.
Kitu mbaya.
Daktari, next.
Hii kutembea tembea nje. Hii ndio mbaya.
Sasa wacha
na kusema mtoto mmoja aliniletea ati ni ya mwingine. Hii ndio makosa hii.
Hiyo ni kupiganisha watu hapa.
Unamsalimia.
Sawa basi, hatuna shida. Daktari, hebu fafanua.
Je,
mtaniruhusu pia mimi niongee.
Daktari fafanua.
Unajua chenye ilifanyika?
Unataka kupiga J? Daktari endelea.
Sasa mama, Mama Gavin, uko salama? Uko sawa?
Niko sawa.
Sasa kuna kitu ambacho umefanyia mzee wako, sio?
Unajua kila saa na kila wakati binadamu akiona upendo wa bibi na bwana iko kwa nyumba, wanasema wanaona wivu ati amekaliwa. Kwani nimemkalia yeye ni kiti?
Okay, so hakuna kitu chenye umemfanyia.
Hakuna kitu nimemfanyia.
Daktari.
Hiyo ni
Useme pole pole. Unagombana ukisema, si useme tu sijafanya.
Wewe wakati unaongea mtu anakwambianga unagombana.
Sikiza.
Unashika nani hivyo?
Fanya hivi.
Hebu tulia.
Nasema hivi.
Hiyo ni mbaya.
Kusema ati mtu nimemkalia.
Hapa mbele yangu.
Yaani mtu akiona kwa nyumba ya mwanaume, yaani mwanamke yuko active sana kuliko mwanaume. Huyu yani tangu zamani yeye anakuanga mpole hivyo. Sasa kwa nyumba sio wote watakuwa pole. Utapata mwingine yuko juu, mwingine ako chini.
That is an issue actually.
Kwisha.
Sawa basi.
Whether wameekana hapa, whether wameekana kwa kichwa, that is an issue. Anakuanga hivyo kutoka kitambo. So umesema hivyo, we accept that. Nikienda kwa boma yao pia, nyamaza ah. Nikienda kwa boma yao pia, he was like that. Amekuwa tu mpole from kitambo.
What is your expectation?
Sasa Tulia, wacha
unataka kuwa mkali sasa sasa hivi?
Sijasema kuwe mkali. He just deserves to know the truth.
Sasa unajua nani? Lazima ujue huyu ni bibi yako.
No.
Sasa ukirudia pande kwa pande ya mama atapukuza hii bibi yako.
Yes.
Uelewe hiyo kutoka leo
She's my sister because she's my sister. Na yeye ni sister yangu, sasa siwezi nikamuoa. Ishajulikana kwamba yeye ni sister yangu. Lakini hata kama ni sister yangu, venye anaongea yani hakai yani
Hii maneno kama hii ikitokea lazima uache wasee wakae chini watatue pole bila watatawanyisana, sio kulete ukali ya kufukuza.
Maliza hii kitu bana. Maliza hii kitu.
Sasa okay, unajua hatujapea, mbona tusipee daktari time yake?
Unajua daktari amewasaidi sana mzee.
Si kusaidi.
Na daktari, mimi nasikia huyu mtoto yangu anakuogopa, mlikuwa karibu kuua yeye hapa.
These people were just to kill me. Karibu nikufe mimi nakujikuna hadi ndani ya tumbo.
Ni vile tu
Na kusema ukweli kila saa daktari anasaidi upande wa wale. Hakuna siku amesema upande huu imefanya vizuri upande mwingine ama yes yote yuko pande ile. Yes yote iko pande ile.
Makosa yote ilianza na
Hakuna mtu hawezi kuwa tu makosa kila saa from Monday to Saturday.
Chakula unipatii. Eh?
Sasa hii bibi ya toto yangu ndio ananipatia chakula.
Unataka kusema sikupatiangi chakula?
Upatiangi.
Umpeangi.
Utashinda hivyo kumbe.
For this man.
Sawa. Naomba tutulie.
Yeah.
Daktari.
Naomba tusikizane. Maana tulikuwa hapa kwa hii kikao tukasema Gavin arejeshe hiyo title deed.
Ilirudishwa.
Lakini haukuwa unataka kurudisha, sio?
Sasa ilikuwa ni kama mali yangu.
Sawa.
Ilikuwa mali yako.
Sawa, imeisha daktari.
Sasa daktari, unajua kuna kitu yenye wanataka kuninia hapa na mimi nataka tu tujue ukweli, mzae pia ajue.
Nishafanya venye mnataka.
Na naomba tu please, Mama Gavin, naomba tu tutulie kwanza, daktari aseme ukweli. Ya daktari.
Nilikuwa naomba unajua sitaki kusema yote. Muhusika mwingine atakuja.
Ili tusikie vizuri.
Aseme yote.
Sema tu yote usiogope. Ndio tujue.
Nilikuwa naomba Baba Gavin akuja hapa. Wewe ulikuwa mlezi tu, sio? Wewe ulikuwa umeambiwa amekufa.
Unamlea.
Mimi sikuwa najua ni mlezi.
Alikufa.
Nilikuwa nafikiri mimi ndio mzazi sababu nilipatiwa ni hana baba yake.
Yes.
Sasa ukichukua watoto ya ndugu fulani, wewe siweka kama ni mlezi tu. Wewe ni baba yake.
Yes.
Hata kwa skuli kitakana wasasi, mimi ndio na-attend.
Ni yeye alikuwa anaenda.
Na huko unajua kama wana.
Na baba yake Na baba yake kwa uhai anakula tu pesa za wanawake huku Nairobi.
Sikuwa najua.
Na huyo baba sasa ni baba ya Kimberly.
Baba mwenyewe ni baba yangu, hata sijui ni baba
Biashara mbaya mbaya. Na bado anafanya biashara.
Wamesema daktari ndiye anaongea, sio wewe.
Wamesema daktari aongee.
Si daktari sasa ameongea na nishasema. Kwani hutaki umruhusu pia aongee?
Anakusaidi sana daktari.
Sawa basi. Hebu tulia.
Utafanya nikasirike sasa
Tulia, wacha daktari umesema aje?
Unajua sasa unataka nikasirike, sio?
Sawa.
Unakumbuka ile wakati ulishikuna, sio?
Siwezi taka.
Yaani unataka kurudisha hiyo kitendo tena?
Tulia basi.
Si alisharudisha title deed.
Si tulia basi.
Tulieni daktari aongee.
Sasa Kimberly, si nilikuambia kwamba mimi nafanya kazi hatua kwa hatua.
Yes. Yes, daktari.
Sasa tushamalizana hiyo title deed ya hiyo shamba ya nyumba Mama Ethan.
Hiyo ya shamba ya Mama Ethan. Yes.
Sasa mambo mengine bado yaja. Inakuja.
Yes.
Unaelewa?
Yes.
Sasa iwapo unahusika Bwana Gavin, useme mapema.
Itabidi tu
Ni sawa sawa. So daktari, kuna kitu yenye ulikuwa umesema about Baba Kimberly.
Baba Kimberly, kuna wakati ule wakati hakuwa anapatikana, lakini si ati alikuwa hakuwa anapatikana. Ni ule wakati ambao kwa kile kikao hakuwa lazima akuje. Unaelewa? Lakini sasa kwa hii kikao lazima nataka akuje.
Akuje.
Akuje. Angalau msikize kutoka kwake. Maana nataka huyu mzee pia ajue ukweli. Ajue kwamba kumbe Gavin ako na babake na baba akukufa.
Oh. Ni sawa sawa. So tumpe Akuje sasa hivi.
sasa hivi. Sasa hivi ni mimi nitafanya kazi yangu hata nikiwa mbali, atafika tu hapa.
Daktari. Yes.
Ni sawa sawa. So acha tumungoje. Ya ndo tusikie pia yeye anasema. Unajua ile time alikuwa amezima simu.
Haina shida. Mimi najua sababu, lakini sitaki kuongea kwa kamera. Unajua mambo ni mengi. Lakini najua mimi nikifanya kazi yangu lazima atafika hapa hivi.
Sawa, ndio mambo yote itatuliwe, mambo irudi kuwe vizuri.
Yes.
Ikiharibika
Sawa basi, haina shida.
Haina shida.
Wacha tungoje. Wacha tungoje Baba Kimberly. Umesema unafanya maneno hapo.
Mimi nafanya kazi yangu. Anakuja in the next 1 hour.
Okay.
In the next 1 hour atakuwa amefika hapa.
Ni sawa sawa. So wacha tumngoje.